Wa Ivuna ambao tuko kwenye kitongoji cha Ikonje, tunaomba upokee majengo haya yakiwepo na yale mengine ambayo kule hujafika. Basi naomba nikukabidhi sasa kama ulivyoridhia, na mengine yote uliotuelekeza tumeyapokea. Karibu.
Asanteni sana. Kuwashukuru sana kwa kufanya kazi kwa uadilifu na kumaliza madarasa haya kwa wakati, lakini kubwa zaidi kwa kuokoa kiasi kikubwa cha fedha zaidi ya shilingi milioni 100 ambazo zimeokolewa katika mradi huu. Pesa hizi zitarudi tena kwenu wananchi kwa ajili ya kuendelea kujenga miundombinu zaidi ya vyumba vya madarasa na mambo mengine. Asanteni sana wananchi. Tunawashukuru sana wananchi kwa kujitoa, na mimi kwa niaba ya serikali na kwa niaba ya Mheshimiwa Rais tumeyapokea rasmi na narudisha tena kwa mkurugenzi kwa ajili ya kuyatumia kupokea watoto wetu tarehe 17 waanze shule hapa. Hongereni sana. Asanteni sana.
Kwa majina naitwa Regina Bieda, ni mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Momba. Naomba nichukue nafasi hii kwanza kuipongeza serikali chini ya mama yetu Samia Hassan Suluhu kwa kutuletea fedha sisi wana halmashauri ya Momba katika miradi ya kupambana na ugonjwa wa uviko. Tulipata bilioni 1,740,000,000 kwa ajili ya kujenga madarasa 87, na madarasa hayo yote tumeyakamilisha, na leo tumemkabidhi mkuu wa mkoa madarasa hayo, na darasa hili la shule ya Shikizi Ikonje ni kiwakilishi kwa shule zingine zote 87, amini madarasa yote 87 ya Momba. Na nipongeze sana wananchi wa halmashauri ya wilaya ya Momba, wamechangia kwa kiasi kikubwa sana ujenzi wa miradi hii. Shule nyingi wananchi wamechangia matofali, wamechimba misingi, wameleta mchanga, wameleta mawe, na hali hiyo imepelekea sisi kusave hela. Tumebakiwa na fedha zaidi ya milioni 100, zaidi ya milioni 110 katika ujenzi wa madarasa haya. Kwa hiyo katika kila shule kuna fedha zilizobaki. Zimebaki kwa sababu gani? Moja, wananchi wamechangia kwa kiasi kikubwa, lakini pili, usimamizi wa ukaribu wa mara kwa mara wa matumizi ya fedha hizo. Lakini kikubwa zaidi tulichokifanya, tulihakikisha vifaa vyote tunavichukua kwa wazabuni kwa bei ya jumla, na vifaa vyote ukiangalia vya shule zetu zote tulizojenga bei zinalingana, kwa sababu tuliwapata suppliers hao wote, na wote shule zote zilichukua kwa hao wazabuni kwa bei hiyo hiyo. Kwa hiyo imezuia kule kutofautiana kwa bei ya vifaa kati ya shule moja na shule nyingine. Kwa hiyo hiyo imechangia kwa kiasi kikubwa sana kusave hela, na ndio maana katika kila shule tumebakiwa na fedha. Fedha hizo zilizobaki katika kila shule zitaenda kusaidia katika kujenga au kukarabati kwa jinsi ambavyo wananchi watajipangia. Shule zingine wamejenga vyoo kabisa kwa kukamilika kabisa kwa vyoo kwa kutumia fedha hizo hizo. Na shule zingine fedha zilizobaki kidogo zitasaidia katika ukarabati wa madarasa yao.